Zangu poleni sana. Mimi naitwa Jerry William Silaa, ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Tumekuja tukiongozana na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kama alivyoelezea kwamba ni ujumbe uliotumwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anafahamu madhira yaliyowapata hapa wilaya ya Kibiti na wilaya nyingine kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tumekuja kuwapa pole, lakini kama walivyoeleza wenzangu, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi itaendelea kufanya kila liwezekanalo kuhakikisha wananchi wanakaa kwenye maeneo ambayo yanafaa kwa makazi. Ukipita kwa juu utaona kuna maeneo yamejaa maji na kuna maeneo hayajajaa maji. Yale maeneo yaliyojaa maji kwenye mafuriko haya ni maeneo ambayo yana uwanda wa chini, na maeneo yanafaa kwa makazi ni maeneo ambayo yanakuwa yako juu kidogo, kwa ajili inapotokea mvua nyingi kama hizi kuweza kusababisha makazi yawe salama na maji yasiingie kwenye makazi ya watu. Afisa maendeleo ya ardhi wa wilaya hii kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya na serikali wameshapima viwanja 600 kama alivyoweza mkuu wa wilaya, na viwanja hivi vinatolewa bure. Wito wetu sisi ni kwa wananchi kwenye maeneo yote unayoona yamejaa maji leo kuheshimu kwamba maeneo yale ni maeneo ambayo sio stahili sana kwa makazi, na ni vyema sasa wakatumia fursa hii kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya ambaye tunampongeza sana kwa kazi nzuri, kuhakikisha wanapata makazi bora ili siku zijazo, kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mafuriko haya sio mara ya kwanza. Mafuriko yakija basi ni mashamba tu na mazao ndio yaathirike, lakini wakazi wasiathirike. Kupitia mkutano huu vile vile, kwa sababu mafuriko na mvua hizi zinanyesha nchi nzima na tahadhari ilishatolewa tokea mwezi wa 9 mwaka jana, naagiza makamishna wasaidizi wa ardhi nchi nzima na maafisa maendeleo ya ardhi nchi nzima waendelee kuhakikisha wanashirikiana na serikali kutenga maeneo ya makazi na kuendelea kushauri maeneo bora zaidi kwa ajili ya makazi. Ndugu zangu, poleni sana. Mimi naitwa Jerry William Silaa, ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Tumekuja tukiongozana na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kama alivyoelezea kwamba ni ujumbe uliotumwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anafahamu madhira yaliyowapata hapa wilaya ya Kibiti na wilaya nyingine kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tumekuja kuwapa pole, lakini kama walivyoeleza wenzangu, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi itaendelea kufanya kila liwezekanalo kuhakikisha wananchi wanakaa kwenye maeneo ambayo yanafaa kwa makazi. Ukipita kwa juu utaona kuna maeneo yamejaa maji na kuna maeneo hayajajaa maji. Yale maeneo yaliyojaa maji kwenye mafuriko haya ni maeneo ambayo yana uwanda wa chini, na maeneo yanafaa kwa makazi ni maeneo ambayo yanakuwa yako juu kidogo, kwa ajili inapotokea mvua nyingi kama hizi kuweza kusababisha makazi yawe salama na maji yasiingie kwenye makazi ya watu. Afisa maendeleo ya ardhi wa wilaya hii kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya na serikali wameshapima viwanja 600 kama alivyoweza mkuu wa wilaya, na viwanja hivi vinatolewa bure. Wito wetu sisi ni kwa wananchi kwenye maeneo yote unayoona yamejaa maji leo kuheshimu kwamba maeneo yale ni maeneo ambayo sio stahili sana kwa makazi, na ni vyema sasa wakatumia fursa hii kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya ambaye tunampongeza sana kwa kazi nzuri, kuhakikisha wanapata makazi bora ili siku zijazo, kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mafuriko haya sio mara ya kwanza. Mafuriko yakija basi ni mashamba tu na mazao ndio yaathirike, lakini wakazi wasiathirike. Kupitia mkutano huu vile vile, kwa sababu mafuriko na mvua hizi zinanyesha nchi nzima na tahadhari ilishatolewa tokea mwezi wa 9 mwaka jana, naagiza makamishna wasaidizi wa ardhi nchi nzima na maafisa maendeleo ya ardhi nchi nzima waendelee kuhakikisha wanashirikiana na serikali kutenga maeneo ya makazi na kuendelea kushauri maeneo bora zaidi kwa ajili ya makazi.